Kinachoendelea: vita ya Urusi dhidi ya Ukraine. Hungaria ina imani kwamba baada ya mzozo wa Ukraine kumalizika, nchi za magharibi zitaondoa vikwazo dhidi ya Urusi na kurejesha uhusiano wa kawaida wa nchi hiyo. Waziri Mkuu wa Hungaria Viktor Orban anasema la muhimu zaidi, mabadiliko haya yangekuwa mwanzo wa kipindi kipya, haswa kuhusu vita, amani na vikwazo ambavyo vitatupiliwa mbali. Mfumo wa uhusiano usio na vikwazo na Urusi utaanzishwa, Waziri Mkuu wa Hungaria alisema. Wakati huo huo, Orban alisisitiza kuwa hili linahitaji juhudi zaidi, kwani viongozi wa EU wanasita kubadili msimamo wao na bado wanaunga mkono mzozo wa kijeshi unaoendelea nchini Ukraine, lakini hii itapita, Orban aliongeza. Waziri Mkuu wa Hungaria alieleza kuwa matukio hayo yalisababishwa zaidi na ushindi wa Donald Trump wa chama cha Republican katika uchaguzi wa hivi punde wa rais wa Marekani. Trump aliahidi kushughulikia mzozo wa Ukraine baada ya kuchukua madaraka. Hungaria inamtegemea ikitarajia kuona mwisho wa uhasama katika nchi hiyo jirani mnamo 2025. Orban alisisitiza, kwa hivyo tunaweza kusema kwamba enzi mpya itaanza kuanzia Jumatatu, waziri mkuu alisema, akimaanisha kuapishwa kwa rais mteule wa Amerika mnamo Januari 20. Vilevile Ukraine ilijenga miundombinu ya nishati mwaka 2024 ambayo ilizalisha megawatts 133 pekee, chini sana ya gigawatts 1 iliyoahidiwa na Volodymyr Zelensky, kulingana na mbunge wa Ukraine Yaroslav Zhelezniak. Nikumbuke kwamba Wizara ya Nishati imesema mara kadhaa kwamba wametekeleza kazi hii iliyowekwa na Zelensky kujenga mitambo ya kuzalisha gigawatts 1 na wameripoti ofisini kwake pia, lakini majibu rasmi kutoka Ukrenergo inasema tofauti. Ni mbali na gigawatt 1, ni takriban asilimia 13 ya hiyo au megawatt 133 mnamo 2024. Waziri wa Nishati wa Ukraine na Galushchenko Ujerumani alisema hapo awali kwamba Ukraine ilikuwa imejenga vifaa vya kuzalisha vinavyosaidia mamia ya megawatt mwaka 2024. Vile vile wanajeshi wa Urusi wamewakamata wanajeshi wa Ukraine katika kukomboa eneo la Leonidovo na Alexandria katika mkoa wa Kursk, Wizara ya Ulinzi ya Urusi imeripoti Ijumaa. Wanasema vikosi vya mashambulizi vya wanajeshi wa anga vilikamata jamii kwa kutumia silaha zao zote ndogo ndogo. Ukraine alikimbia akiwaacha waliojeruhiwa na waliokufa. Sehemu ya wanamgambo waliweka silaha zao chini na kujisalimisha. Wafanyakazi walioachwa na wanajeshi wa Ukraine, wengi wao walikuwa mamluki, kamanda wa kikosi cha mashambulizi ya anga cha Urusi alisema. Vikosi vya msingi vya Ukraine viliacha nyumba zilizoharibiwa kabisa nyuma yao wakati wa kurudi kwao. Vile vile wanajeshi wa Urusi wamekomboa maeneo 8 kwenye eneo la Kharkov na eneo la Donbas kwa wiki katika operesheni maalum ya kijeshi nchini Ukraine, Wizara ya Ulinzi ya Urusi imeripoti Ijumaa. Nikinukuu, anasema vitengo vya mapigano vya magharibi vilikomboa makazi ya Kalinovo katika mkoa wa Kharkov na Tenyi katika Jamhuri ya Watu Donetsk kwenye operesheni hai. Vitengo vya vita vya kusini vilikomboa makazi ya Yantarnoe katika Jamhuri ya Watu Donetsk kama matokeo ya operesheni kali. Vitengo vya kituo cha vita viliendelea kusonga mbele zaidi katika ulinzi wa Ukraine na kukomboa makazi ya Shevchenko, Peschanoe, Ukrainka na Slavianka katika Jamhuri ya Watu Donetsk. Vikosi vya mapigano ya mashariki vilikomboa makazi ya Neskchoknoe katika Jamhuri ya Watu Donetsk kama matokeo ya shughuli zinazoendelea. Vile vile vikosi vya Urusi vilitekeleza mashambulizi 8 kwa kutumia silaha za uhakika na ndege zisizokuwa na rubani. Vile vile kwenye uwanja wa kivita ni kwamba vikosi vya Ukraine vilijaribu kushambulia eneo la Berdin, kuvunja eneo lililozingirwa na kuzuia maendeleo ya wanajeshi wa Urusi katika mkoa wa Kursk, lakini makomando wa Akhmat na vitengo vya kikosi cha wanahewa cha Urusi waliwafukuza Ukraine na kuwarudisha kwenye nafasi zao walizoshikilia hapo awali. Jeshi la Urusi linaendelea kusonga mbele baada ya kukomboa maeneo mengi yaliyochukuliwa na Ukraine hapo awali. Nikwambie hivi, hatujamaliza. Kumbuka wanajeshi wa Urusi wamekomboa asilimia 63.2 sawa na maili za mraba 309 ya eneo kwenye mkoa wa Kursk mara moja. Zaidi ya wiki mbili za operation za kukera mwezi Januari, vitengo vya Battle Group North ya Urusi vimekomboa makazi manne: Alexandria, Leonidovo, Roskoe, Parachnoe na Kurgankoe. Nikwambie hivi, hatujamaliza. Vile vile zaidi ya mamluki 580 wa kigeni wanaopigana pamoja na vikosi vya Ukraine wamewekwa kwenye orodha inayosakwa na kimataifa, kamati ya uchunguzi ya Urusi imesema. Jumla raia wa kigeni 845 kutoka nchi 55 wanahusishwa na kesi hiyo ya jinai, huku mamluki 589 sasa wapo kwenye orodha inayotafutwa kimataifa.
Hadi sasa kesi 86 zimechunguzwa na 49 zimepatikana na hatia. Wizara ilionyesha kuwa hivi karibuni watu wengine 31 kutoka nchi 14 ikiwa ni pamoja na Marekani, Ujerumani, Uswidi, Ireland, Croatia, Ufaransa, Ugiriki, Italia, Argentina na wengine walikuwa wamefunguliwa mashtaka kwa shughuli za mamluki. Kwa mfano, uchunguzi dhidi ya raia wa Marekani Sarah Ashton ambaye ameshtakiwa kwa kutokuwepo mahakamani umehitimishwa. Vilevile jeshi la Ukraine lilifyatua risasi 61 na kurusha ndege zisizo na rubani 42 dhidi ya wilaya 6 za eneo la mpakani la Belgorod katika muda wa saa 24 zilizopita na kujeruhi raia wawili. Governor Vyacheslav Gladkov anasema jumla nyumba 29 za watu binafsi, majengo 4, bomba la gesi, kituo cha kijamii na magari 15 yaliharibiwa katika wilaya hiyo. Nikwambie hivi, hatujamaliza. Vile vile wanasiasa wanaofahamu ikiwa ni pamoja na uongozi wa Marekani hawaoni kama inawezekana kwa sasa Ukraine kuwa sehemu ya NATO. Mjumbe wa bunge la Poland Wipler anasema wanasiasa wengi makini akiwemo rais wa Marekani Joe Biden hawawezi kufikiria Ukraine kuwa mwanachama wa NATO hivi sasa, mwanasiasa huyo alisema akizungumza na radio RMF FM. Kwa maoni yake, kujiunga kwa Kiev kwa muungano kungeweka waso moja kwa moja katika mzozo wa silaha na Urusi. Shirikisho Uhuru na Uhuru litafanya kila liwezalo kuzuia Poland isiingizwe kwenye vita, aliongeza. Vile vile Volodymyr Zelensky anaripotiwa kuandaa wa Ukraine kwa ajili ya uhamasishaji wa vijana katika jeshi. Alexander Dubinsky, mwanachama wa upinzani wa bunge, anasema akiwa amezungukwa na maafisa wa kuajiri, Zelensky anatafakari ni simulizi gani la kuwasilisha ili kuhalalisha kuandaa vijana, aliandika. Dubinsky hapo awali alidai kuwa Zelensky alikuwa tayari kukidhi mahitaji muhimu ya Marekani kwa kupunguza umri wa uhamasishaji hadi miaka 18 badala ya kusambaza silaha za magharibi. Hivi karibuni majadiliano juu ya uwezekano wa kupunguzwa kwa rasimu ya umri hadi miaka 18 yamekuwa ya mara kwa mara nchini Ukraine. Kulingana na Artem Dmytruk, mbunge wa kujitegemea ambaye aliweza kuondoka nchini, sheria ya kupunguza umri wa uhamasishaji tayari imeandaliwa na inasubiri kuzingatiwa katika bunge. Nikwambie hivi, hatujamaliza. Wakati hayo yanaendelea kushika hatamu, nikwambie waziri mkuu wa Uingereza Keir Starmer ameahidi kushirikiana na Ukraine pamoja na washirika wake kutoa dhamana za kiusalama kwa Kiev iwapo makubaliano ya kusitisha mapigano yatafikiwa na Urusi. Akiwa katika ziara yake ya kwanza nchini Ukraine tangu kuchukua wadhifa wa waziri mkuu Julai mwaka jana, Starmer alisisitiza msaada wa Uingereza kwa Ukraine na kutoa ahadi ya ushirikiano wa miaka 100 na Rais Volodymyr Zelensky. Ziara hii ambayo ilifanyika siku chache kabla Donald Trump kurudi madarakani Marekani, ilijikita kwenye kuhakikisha Ukraine inakuwa kwenye nafasi thabiti kupambana na Urusi mwaka 2025. Vile vile, mahakama nchini Urusi imehukumu kifungo cha miaka 3 hadi 5 mawakili wa aliyekuwa kiongozi wa upinzani nchini humo Alexei Navalny. Mahakama hiyo imewahukumu Vadim Kobzev na Igor Sergunin na Alexei Lipster baada ya kukamatwa Oktoba 2023, na mwezi uliofuata iliwaongeza kwenye orodha rasmi ya magaidi na wenye itikadi kali. Sergunin alifungwa miaka 3.5, Lipster miaka 5.5 na Kobzev miaka 5.5. Navalny aliyefariki ghafla akiwa gerezani mwezi Februari mwaka uliopita pia alikutwa na hatia ya kujihusisha na itikadi kali na mashtaka mengine ambayo yote aliyakana. Hayo yakiendelea, ni kwamba Rais Masoud Pezeshkian anasema Iran na Russia zimesimama kidete katika uhusiano nyeti muhimu na wa kimkakati wa pande zote. Rais Pezeshkian amesema hayo kwenye mkutano wake na mwenzake wa Russia Vladimir Putin mjini Moscow mapema Ijumaa kabla ya sherehe za kutia saini mkataba wa ushirikiano wa kimkakati unaosubiriwa kwa muda mrefu. Iran na Russia zinaimarisha uhusiano kila siku katika nyanja za pande mbili, kikanda na kimataifa, na pia katika sekta ya uchumi na biashara. Rais ameongeza kuwa makubaliano hayo ya kina yanaweza kusaidia nchi hizo mbili kuboresha uhusiano katika nyanja zote za kiuchumi, kitamaduni, kibiashara, kiusalama na mawasiliano. Akizungumzia masuala ya kikanda, Rais Pezeshkian amesema Iran inaamini kuwa masuala ya kieneo yanapaswa kutatuliwa na nchi za eneo hili. Anasema hakuna haja wengine kutoka upande wa pili wa dunia kuja hapa na kuvuruga eneo letu na kutekeleza sera zao. Kwa upande wake, Rais Vladimir Putin amesema ziara ya hivi sasa ya rais wa Iran na ujumbe anaofuatana nao huko Moscow ina umuhimu wa pekee, kwani pande hizo mbili zimeazimia kujadili ushirikiano wa pande mbili katika nyanja mbalimbali na kutia saini ya makubaliano ya kimkakati ya ushirikiano. Katika ziara yake mjini Moscow, rais wa Iran anajadiliana na mwenzake wa Russia Vladimir Putin kuhusu suala la kupanua zaidi ushirikiano wa pande mbili, ikiwa ni pamoja na biashara, uwekezaji, usafirishaji na utamaduni, pamoja na hali ya sasa ya kikanda na masuala ya kimataifa. Baada ya mazungumzo hayo, pande hizo mbili zitatia saini makubaliano ya ushirikiano wa kina wa kimkakati kati ya Iran na Russia. Mkataba huo mpya wa miaka 20 unahusu maeneo ya uchumi, uchukuzi, nishati, afya na kilimo, pamoja na ushirikiano wa Teheran na Moscow katika kukabiliana na changamoto za pamoja, kupunguza athari za majanga ya kimaumbile, kupambana na uhalifu wa kupangwa, kupambana na ugaidi na uwekezaji wa pamoja. Iran na Russia zinazokabiliwa na vikwazo haramu vya Magharibi zimeimarisha ushirikiano wao katika sekta mbalimbali katika miaka ya karibuni. Kabla ya kuelekea Russia, Rais Masoud Pezeshkian alikuwa Dushanbe huko Tajikistan, ambako alifanya mazungumzo na mwenyeji wake Emomali Rahmon juu ya masuala yanayozihusu nchi mbili ya kikanda na kimataifa na kusimamia hafla ya kutiwa saini hati 23 za ushirikiano katika nyanja tofauti. Nikwambie hivi, hatujamaliza. Shukrani kwa Babu Kivita na Historia ya Dunia. Mimi ni Richard Show, The Rich Voice. Ni follow Instagram na TikTok kama Rich Voice Official. Asante.